Wateja wako au labda Hamisa amekuwa mwepesi kupatikana?
Kusema kweli rate card yangu imesimama. Yaani mpaka umuone bosi kwa hapa pembeni, jua kaweza. Jua kaweza. Pia kama nimeshawahi kusema hili mara nyingi sana kwamba mimi kila kitu ninachokifanya nafanya kutokana na timetable. Kuna mwaka kunakuwa kuna vitu vingine ambavyo tunakuwa tumeviweka kipaumbele, kwa hiyo inabidi hata kwenye upande wa kampuni tunabidi tuchuje. Kwa hiyo unaweza kunikuta nimepokea ba kampuni 5 au 7 hivyo. Mimi kwa mwezi naweza nikaapproachiwa na kampuni nyingi sana, na hata unazoziona hizi na ambazo niko nazo kuna nyingi sana ambazo nimesema sio wakati wa sasa hivi kufanya, na nyingine rate card yangu wanaifikia kabisa inakuwa proper, lakini kutokana na muda, na unajua kila kampuni inakuwa na mahitaji yake ambayo wanataka wewe ufanye. Kwa hiyo kuna muda kabisa unaona kwamba okay, pesa imenyooka, lakini sasa muda unakuwa hautoshi, na kama unavyojua mimi na vitu vingi vya kufanya, kwa hiyo inabidi vitu vingine unaviacha. Kwa hiyo kuna kampuni nyingine naweza nikaziacha mwaka huu nikazifanyia kazi mwaka ujao. Yes.
Okay. Kwanza ningepongeza sana Hamisa, maana madili yamekuwa full miaka kadhaa. Mimi nilikuwa na swali kwa sababu kampuni ya Tanzania inasambaza product zake kwenye nchi ambazo zinatumia lugha ya Kifaransa, hususan kama Burundi, Kigali na mimi niko sahihi. Lakini kwa kuna nyimbo hii ya KOMASAVA ya ndugu yako Diamond Platnumz. Vipi labda mnaweza kutumia nyimbo yake kwenye challenge yote kupitia bidhaa hizi?
Boss, naomba unisaidie kujibu hilo swali.
Mi nafikiri akiweza itakuwa ni swala zuri sana, lakini kutumia nyimbo ya mtu nadhani inahitaji approval, ridhaa yake na mambo mengi, lakini akiweza kutumia it's good for me.
Okay, yani kwenye addition ya kwako una comment yoyote? Muziki umepiga hatua, tunaona KOMASAVA Jason Derulo, huenda hata kuna uliwahi kusikiliza nyimbo zake au kuzicheza, kumuona kwenye mdundo ambao una taste ya kibongo flavor. Tunatamani kusikia comment yako. Wengine wameongea kwenye Instagram.
Unajua leo tuko na Azania Vido. Kwa hizi tambi ni dhahabu, tukitoka hapa tukapika. Yeah.
Kwa hiyo utamani hata kusema chochote, labda tumefanikiwa, tumepiga hatua.
Sina lolote la kusema jamani.
Wimbo umeusikia lakini.
Bila namba niache.
Asante sana jamani.
Au video umeiona? Sawa, nikimaliza kwa upande wangu, mara ya mwisho nilikuona ili ni out kidogo ya Azania, lakini mara ya mwisho nilikuona ulivalia jezi ya Simba kama shabiki wakati zinatambulishwa kuna kipindi cha nyuma.
Mimi nafikiri tuko sawa.
This time hatujakuona, na huenda labda ukaribu wako na kina Aziz Ki wakaamini umehama timu. Leo kupitia press hii, ni kweli Hamisa amehama timu kwamba sio shabiki wa Simba ama ile imekaaje, na kwa nini hatujakuona au hawajakuapproach ama walikuapproach lakini hamkufikiana vizuri?
Kwanza kabisa mimi nimefanya tangazo la jersey za Simba miaka mingi sana imepita. I think 2021 sijui. More than 3 or 2, 3 or 2 or 3 years ago. Yaani ni miaka mingi kidogo imepita. So kulikuwa kuna mwaka huo mwingine ambao nilikuwa bado sijaonana na sijawa karibu na Aziz Ki na vitu vingine. Kwa hiyo mimi ni mfanyabiashara. Ukitoa kwamba mimi kusupport Simba pia ni mfanyabiashara. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo kila kitu ni biashara naweza nikasema. Kwa hiyo yeah.
Ila bado ni shabiki wa Simba.
Yes, I'm still a Simba fan jamani. I'm still a Simba fan. Siku nikihama nitasema, lakini yes, kama I've said this before and I'm saying this again, na watu wengi sana, ndugu zangu, watu wangu wa karibu, marafiki, yani watu wengi sana ambao wako Yanga. So it's not kitu cha ajabu mimi kuonekana niko Yanga, kwa sababu almost watu wote walionizunguka ni mashabiki wa Yanga. Mama yangu mzazi ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Yes.
Ila moyo wako uko Simba.
Ila mimi ni shabiki wa Simba. Yes.
Sasa wakati huko Simba, Hamisa, mara mwisho naongea na vyombo vya habari ulisema hapo, ulimwambia Azizi asiondoke.
Sasa kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, anaondoka anaondokaje vipi sasa?
Anatiaje msumari huko Simba amuulizi?
Hapana, sasa unajua unabidi u differentiate kazi ya mtu na mtu mwenyewe. Unaona, yani kuna mtu yule katika hali halisi na kuna vitu, kuna kazi yake.
Hamna siku umemwambia basi usifunge na wewe naye.
Yes. Hapana, sija kumwambia.
Kwa kifupi unadili na Aziz Ki yeye binafsi, sio Aziz Ki ambaye ni mchezaji.
Boss, lakini sasa si yupo kwenye kazi yake, kwa nini nimwambie asifanye kazi yake vizuri? Si ni kazi yake.
Na sisi Simba tuendelee kupambana.
Kwa hizo timu mbili namna ambavyo zimekuwa na nje, mtu akionekana yuko karibu na mtu wa huku anaonekana ni msaliti.
Mimi nina rafiki yangu wa karibu kabisa ambaye ni shabiki wa Yanga, lakini mume wake yuko Simba. Kwa hiyo yani na wanaendaga kabisa, saa nyingine ukiona wanacheza Simba na Yanga unakuta mume kavaa jezi hii, mke wakitoka hapo, yani njia nzima waongeleshani, lakini ndo that's the reality of it. Yes. Ikitokea siku lakini nikihama nitatoa taarifa, lakini so far I'm still there. Yeah.
Okay, Hamisa, hapo hapo wewe ni rafiki wa karibu kabisa na Aziz Ki.
Yeah. Yes.
Ikatokea labda siku amekupa jezi yake uivae kwa ajili ya kushoot video au vyovyote ambavyo itafaa, uko tayari?
Tutajua siku hiyo ikifika.
Vido.
Yeah.
Haya jamani, nafikiri tushukuru sana kwa upande wa maswali. Mr. Joel, kama ulikuwa na lolote la kumaliza.
Mimi naomba ni washukuru sana kwa kuja na kwa kusubiri. Subra mmekuwa nayo, na naomba yale ambayo mazuri tuliozungumza tukaweze kuwapelekea Watanzania. Nawashukuruni sana sana. Nakushukuru video kwa kuandaa press hii. Asanteni.
Sawa, asanteni sana jamani.
Thank you guys.
Sana zawadi hizo hapo.
Yes.
Yes.
Tutazipata.
Mnaweza pia mkarekodi wakati anawapa zawadi. Anza na hizi ambazo ziko.
Kwa niaba ya skrini za nje, mtu akionekana yuko karibu na mtu wa huku anaonekana ni msaliti.
Mimi nina rafiki yangu wa karibu kabisa ambaye ni shabiki wa Yanga, lakini mume wake yuko Simba. Kwa hiyo yani na wanaendaga kabisa, saa nyingine ukiona wanacheza Simba na Yanga unakuta mume kavaa jezi hii, mke wakitoka hapo, yani njia nzima waongeleshani, lakini ndo that's the reality of it. Yes. Ikitokea siku lakini nikihama nitatoa taarifa, lakini so far I'm still there. Yeah.
Okay, Hamisa, hapo hapo wewe ni rafiki wa karibu kabisa na Aziz Ki.
Yeah. Yes.
Ikatokea labda siku amekupa jezi yake uivae kwa ajili ya kushoot video au vyovyote ambavyo itafaa, uko tayari?
Tutajua siku hiyo ikifika.
Vido.
Yeah.
Haya jamani, nafikiri tushukuru sana kwa upande wa maswali. Mr. Joel, kama ulikuwa na lolote la kumaliza.
Mimi naomba ni washukuru sana kwa kuja na kwa kusubiri. Subra mmekuwa nayo, na naomba yale ambayo mazuri tuliozungumza tukaweze kuwapelekea Watanzania. Nawashukuruni sana sana. Nakushukuru video kwa kuandaa press hii. Asanteni.
Sawa, asanteni sana jamani.
Thank you guys.
Sana zawadi hizo hapo.
Yes.
Yes.
Tutazipata.
Mnaweza pia mkarekodi wakati anawapa zawadi. Anza na hizi ambazo ziko.
Kwa niaba ya skrini za
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.